Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman, na mchezo huu umeweza kuchezwa katika dimba la Al Hilal lililopo nchini Sudan, na umechezwa majira ya saa 3 usiku kwa saa za nchini Tanzania, lakini ni saa 2 usiku kwa saa za nchini Sudani. Katika mchezo huu klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kuadhibiwa bao 1-0 na imeweza kufanya aggregate kusoma bao 2-1, na klabu ya soka ya Al Hilal imeweza kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Goli la Al Hilal siku ya leo liliweza kufungwa dakika ya 3 kupitia kwa Mohamed Abdulrahmani mara baada ya wachezaji wa Yanga Sports Club kufanya mistake kidogo katika suala la ulinzi. Kwa hiyo ikaipelekea klabu ya soka ya Al Hilal kuweza kutakata mbele ya Yanga Sports Club na kuibuka na ushindi wa bao 1-0, goli ambalo liliweza kudumu kwa dakika zote 90. Na sasa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanakwenda kushiriki ligi ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Watakwenda kucheza michezo miwili, yani nyumbani na ugenini, na wakimaliza michezo hiyo basi kwa upande mwingine kama kufanikiwa kushinda basi watakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Siku ya leo Yanga wameweza kupambana sana, lakini bahati haikuwa upande wao na bahati imeweza kuangukia kwa klabu ambayo ni Al Hilal wenye uzoefu na mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na Al Hilal kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kutolewa katika ile kinyang'anyiro cha kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, basi kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuipongeza klabu ya soka ya Al Hilal kwa kuingia group stage ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine bado wameweza kuiambia klabu ya soka ya Yanga Sports Club inayo nafasi ya kwenda kujiuliza katika mashindano makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu mara baada ya Yanga kufika hii raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika na kuweza kutolewa na klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani, sasa Yanga itakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Na Yanga kule katika shirikisho watakwenda kucheza mchezo mmoja, na wakifanikiwa kucheza mchezo huo, yani watacheza home and away, na kama wakifanikiwa kushinda basi michezo hiyo, Yanga moja kwa moja wanakwenda kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Na timu ambazo klabu ya soka Yanga Sports Club inaweza kukutana nazo kunako michuano mikubwa hii ya kombe la shirikisho, ambapo Yanga lazima atacheza mchezo mmoja wa kombe la shirikisho, na kama akifanikiwa kushinda basi atakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Sasa timu ambazo Yanga mojawapo huenda akapangiwa ni klabu ya soka ya S15, kuna Pyramids ya nchini Misri, kuna RS Berkane ya nchini Morocco, kuna FC Lupopo ya nchini Congo, Marumo Gallants, kuna Royal Am, kuna Future ya nchini Misri, kuna USM Alger ya nchini Algeria, kuna Real Bamako, kuna Club Africain, kuna Dibos, kuna DC Motema Pembe, Ashanti na Akadari Soka ambao Alkadari wameweza kuwafunga klabu ya soka ya Azam. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club huenda akapangiwa timu mojawapo kati ya hizi ambazo tumeweza kukutajia. Ndio hivyo CAF wameweza kuipongeza klabu ya soka ya Al Hilal kwa kufuzu, huku akiipa Yanga option nyingine ya kwenda kujiuliza katika michuano mikubwa hii ya kombe la shirikisho. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Yanga Sports Club kutolewa na klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani. Wewe kama ni mdau wa michezo, nenda eneo la comment ka comment, unao nafasi ya kuelezea ni wapi timu hizi nyingine zinashindwa kufanya vizuri kama Simba wanavyofanya kimataifa. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.